Aya, assalamu alaikum guys, kwa wale walioniomba process ya chapati kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndo hii hapa. Unaweka unga wako kiasi ule unao chapati zako kiasi chako, unaweka chumvi na natumia kaubo. Nimeweka 2 tablespoon ya kaubo. Nikatia maji ya warm water. Unatia maji ya warm. Ukiwa na mashini ni sawa, ukiwa huwezi una mashini unakanda na mkono. Pia chapati zako zinakuwa perfect. Ukishakanda unga wako kwa mashini, unga wako unatakiwa uwe hivi, ufanye vibofu hivyo, ndio uko tayari umelainika. Unaeka unga, chumvi na mafuta yako kama ni ya kaubo. Haya, mi sieki sukari, lakini kuna wengine wanaeka sukari. Unga wako unawacha una rest, ukishakandika unaacha una rest for 15 minutes, alafu unakuja tena unaukanda kidogo kwa mkono, unachukua lile donge lako kubwa, mimi huwa nafanya hivyo. Nalisukuma, alafu ninakata kata mistari hivyo. Natoa tabaki zangu, napaka mafuta, natia unga. Sasa nina roll hivyo. Nikiroli natoa tabaki, tabaki moja moja, alafu sasa ninaanza kusukuma kuchoma. Ukishatia tabaki unaacha una rest tena for 15 minutes, alafu unaanza kuchoma. Natumia hicho kibao cha chapati. Unasukuma chapati yako, unaweka katika mafuta, ikishaiva both sides, unaweka mafuta. Haya, unaanza sasa kugeuza. Kama hiyo yangu mwaiona imefura vizuri, mimi hupenda chapati yangu ikiwa imefura hivyo, kwa maana ndio inaiva paka ndani. Haya, nachukua kibao hicho changu chapati spinner ambao nauza, niko navo nauza. My number iko hapo ukiwa hitaji. Unazungusha inapata rangi nzuri kama hiyo yangu. Hii chapati spinner inakufanya chapati zako zinapata rangi ya kufanana zote. Mashallah. Waona kama hapo chapati zangu ziko tayari. Haya, mwaziona zimetaradad. Walioomba recipe ndio hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nasema tena, kama una mashini waweza kukanda na mkono na chapati zako zikawa perfect kama hizi zangu. Guys,